Haleluya. Kuwa ndani ya Bwana kuna uzuri fulani, kuna namna watakiwa ujue ukiwa ndani ya Bwana upo uzuri usio wa kawaida, kwa sababu Bwana hata hivyo jina lake ni Bwana, hakuna mwingine. Jehova manake ni Bwana, the Lord. Na ukisikia Lord ni master, ukisikia master ni mtawala juu ya vyote. Kwa hivyo ukiwa ndani yake kuna mambo yanakuwa namna hii ninapokwenda kusoma, kuna mambo yanakuwa mazuri na kuna namna, kuna uzuri wa kuwa ndani ya Bwana. Ni Ayubu sura ya 22 mstari wa 25, tutasoma mpaka 30. Ayubu 22 mstari wa 25 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kufurahia Mungu akitutangaza. Amen. Bila kutaka, bila kukusudia. Sijui na mapera watafanya hivyo na Soisambu, naomba wafanye hivyo haraka, wasichelewe. Haleluya. Ili mambo yaende mbali. Siku moja watu waseme twende tutaona kanisa kadogo, wakutana na injili ya moto. Haleluya. Haleluya. Na ni vizuri hata hivyo Yesu alizaliwa mahali ambapo hapakuwa pazuri sana, na ndio anaitwa Mwokozi leo. Kwa hivyo ni vyema nisome maandiko yanasema, and make the Almighty your God and the Lord your precious silver treasure. Nawe utamfanya Bwana Mungu wako kuwa dhahabu yako. Unajua hakuna kitu chenye thamani kama dhahabu katika madini ya duniani. Madini yote mazuri, dhahabu ndio inaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kuna madini mengi sana, almasi, chuma, ambayo ni diamond, kuna kopa, kuna shaba, ni ya shaba, kuna madini mengi sana, lakini kuna aina ya madini ambayo ukitaja tu mtu anakwambia hapo sasa inaitwa gold. Kwa hivyo ukisha kuwa ndani ya Bwana, Bwana anakuwa dhahabu yako, anakuwa ndiye dhahabu yako, manake anakuwa kitu cha thamani sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kudiriki kupoteza kila kitu, kumaliza kila kitu kwa sababu tu ya huyu Bwana, ni kwa sababu ya namna alivyo wa thamani. Kumbuka namna dhahabu ilivyo ya thamani, na Mungu naye anakuwa wa thamani kwa namna hiyo. Anasema the Lord your precious silver treasure. Anaposema silver treasure, ana maana ya haya madini kwa Kiswahili yanaitwa silver, inaitwa, soma Kiingereza, Kiswahili inaitwa nini? Ulikuwa hujafungua hata Biblia. Mstari wa 25 pale mwisho unasema silver treasure,
Atakuwa ni fedha ya thamani kwa.
fedha ya thamani. Silver ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na madini haya ndio yanatengeneza pesa nyingi ambayo tunashika hapa duniani, zile za sarafu nyingi zinatengenezwa kwa njia, kwa mfumo wa silver. Kwa hivyo anasema atakuwa ni fedha, anasema atakuwa ni hazina ya fedha, hazina yangu ya fedha. Hebu jaribu kufikiria namna gani pesa inavyokuwa ya thamani duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenda kwa Chebuyo bila pesa, au unaenda kukopa pengine. Hata ukikopa utarudisha pesa, si ndio? Sio, tumeelewana? Unaweza kwenda duka lolote bila kuwa na pesa mkononi, isipokuwa ukope, lakini bado utalipa pesa. Kwa hivyo unaweza kuona na mambo ya kununua katika maisha yana sehemu kubwa kuliko vitu vyote. Fikiria, ukitaka nguo utanunua, ukitaka chakula utanunua, ukitaka kumpatia mtu chakula naye atanunua. Kwa hivyo unaweza kugundua fedha ni hazina moja ambayo inatumika sana. Hata ukienda kwenye soko lolote, katika vitu utaona vinabadilishana sana mkononi mwa watu, inaitwa fedha. Ni kwa sababu ndio inathaminisha biashara yote katika soko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama pesa ndio inathaminisha biashara yote katika soko, turudi kwenye dhahabu. Dhahabu ndio madini Duniani yakiwa mahali huwa watu wanayatafuta, hayajitafutii soko. Watu wanataka waende wauane kama Kongo ili wapate mahali kuna dhahabu. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Bwana, Bwana anakuwa kama dhahabu kwako. Hata dunia inatafuta kujua namna ya kuishi salama, kwa sababu kama Bwana amekuwa dhahabu yako, na wewe unakuwa mzuri kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na utamani wako unakuwa mzuri kama dhahabu. Sasa hata hivyo maisha yako yanathaminika na kutamanika kuliko mtu yeyote ambaye hajamjua huyo Mungu. Kwa nini anasema hivyo? Biblia inasema kwamba nao utamfanya Bwana Mungu mkuu kuwa dhahabu yako. Anasema naye Bwana atakuwa ni fedha yako yenye hazina ya fedha. Kwa maana kwamba utakuwa, niseme, utafurahia kukaa na Mungu na kuwa ndani ya Bwana kiwango cha kwamba hakuna kitu utakifanya isipokuwa Bwana anahusika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni raha ya kuwa ndani ya Bwana. Vitu unavyovifanya hata kama hutaki kumuhusisha, mradi uko ndani yake, ataathiri mazingira ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unataka kumpeleka shuleni kwenu, ataanza kuhusika, maana umeenda naye. Haujanielewa nimesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukutaka kumhusisha kwenye gari ulilopanda ukienda Eldoret, kwa kuwa una Mungu ndani yake, inabidi tu ahusike, kwa sababu ukweli ni kwamba umeshambeba na yuko ndani yako. Nilikwambia siku moja mtumishi wa Mungu walikuwa wanasafiri kwenye ndege, ndege ikaelekea kuanguka. Ndege ilipokuwa inataka kuzama, watu wakapiga kelele, akasema kwa kuwa niko hapa ndani ndege haianguki. Hakusema Yesu. Haujanielewa mpaka hapo. Unajua kuna watu hawajanielewa nimesema nini. Hakusema kwa kuwa Yesu yuko hapa ndani. Alisema kwa kuwa mimi niko kwenye ndege hii haiwezi kuanguka. Ishara kwamba alijua hata kama hatamhusisha Mungu, maana amembeba na ameingia naye kwenye ndege, hakuna kitakachoharibika. Huo ndio uthamani wa kuwa katika Bwana. Kuna dhambi zitawinda kumalizana na wewe, lakini kwa sababu uko ndani ya Bwana tayari, zitaathiriwa, zisikudhuru, zisikumalize, kwa sababu ndio furaha, ndio uzuri wa kuwa ndani ya huyo Bwana. Haleluya. Kuna mashetani yatapanga tumalizane naye leo, lakini kwa kuwa hapo watakapotaka kuja watamkuta Bwana aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko aliye duniani, nao watashindwa kufanya kazi yao. Ni kwa sababu uko ndani ya Bwana Yesu. Unisikilize vizuri sana. Na ndio maana unasikia wanaimba waimbaji wengine, nje ya Kristo, ukiwa nje ya Kristo hakuna uzima. Alafu mtu atakuambia mbona niko mawe tatu na ninaishi. Hatujasema kukaa mawe tatu. Unaweza kuwa mawe tatu lakini umebeba mauti ndani yako. Tunazungumzia kuwa na uzima kamili utokanao na Mungu. Amen. Unaweza kuwa mawe tatu lakini umeoza. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja akaniambia amemuona mgonjwa sana ambaye akikuangalia hivi ukiweka maji hapa yatasimama. Sio kwamba hana macho, ana macho lakini amekonda. Ukiweka maji hapa yatakaa. Nikasema unaona mtu anaishi lakini amebeba mauti. Unielewe vizuri. Kukaa ndani ya Bwana itafanya Bwana awe fedha yako katika kila biashara, katika kila jambo utalifanya. Mungu atahusika hata kama hukutaka awepo, mradi unaye. Haleluya. Ndege ilipotaka kuanguka akasema hivi, na alipomaliza kusema maneno hayo, rubani alikuwa amesha kuwa na wasiwasi kwamba sasa tumekwisha leo. Lakini ghafla ndege ikaanza kupata matibabu. Ndege ikaanza kukaa kwenye mstari, ikainuka, ikachukua njia yake, ikaenda. Ilipoanza kukaa vizuri, rubani anajiuliza maswali, kwa sababu katika taaluma aliyosomea aina ya kosa au tatizo lilikuwa kwenye ndege huwa lazima ianguke. Haujanielewa vizuri? Yaani hiyo technical issue aliyoiona wakati anaendesha na ikaanza kwenda, alijua kwa mvutano wa bahari mpaka ianguke, kwa sababu kuna mawimbi yanayohusiana na mambo haya. Lakini ikaenda, akasema kweli kuna Mungu ndani ya mtu huyu. Watu wakaanza kumtukuza Mungu na kutoa sadaka, wakishuka mwisho wa safari wakisema tumemuona Mungu. Hakuomba na hao hawakuomba awepo, lakini kwa sababu amekuwa naye na Mungu ni fedha yake ya thamani, ni hazina yake ya thamani ya fedha. Kila kitu unachokifanya itabidi Mungu ahusike. Bwana Yesu asifiwe. Akikataa jambo na wewe kataa, kwa kuwa amekataa. Akiliacha unaliacha, akisema endelea utaendelea, kwa sababu anahusika. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Anasema then you will have delight in the Almighty and you will lift up your face to God. Nawe utakuwa na raha ndani ya Mwenyezi. Unajua kuna wakati mtu anamfuata Mungu lakini hana raha. Kwa nini anamfuata Mungu? Na ndio mojawapo ya sababu ambazo hufanya watu waseme hakuna wokovu, hakuna Mungu, hakuna nini, kwa sababu walijaribu kufanya mambo haya kwa akili zao. Haya, sikiliza vizuri, hayakuwaletea raha, hayakuwaletea furaha na raha wanayoona wanaohitaji. Lakini kwa wale waliokolewa sawasawa na wakaona raha yake, ukimwambia hebu acha wokovu kwa siku moja tu, leo asubuhi mpaka jioni, uachane na Yesu, atakwambia afadhali kufa kuliko jambo hilo, kwa sababu anajua namna anavyofurahia kuwa ndani ya Bwana. Ambwene Mwasongwe, mwimbaji mmoja ni wa Kitanzania, anaimba anasema, adui alikusudia kunimeza, alipanga vikao, lakini nilipokuwa nimevuka hiyo mitego, alisema hakuna mtu tumepangia mtego na ukakosa kummaliza. Imekuwaje huyu akapita? Kwa hivyo anaimba wimbo wa shukrani akisema hata maadui walishangaa kwamba kila tuliyemtegea mtego wa aina hii hakupita, lakini huyu hapa amepita. Unaonaje mtu aliyepita huo mtego ana raha kiasi gani? Unaweza kumpa pesa kiasi gani ili aseme atupe raha hii pembeni achukue pesa? Hakuna. Unaweza kumpa urafiki wa aina gani ili aseme kama umeamua kuwa rafiki yangu na mimi naachana na Yesu? Unaweza kumpa urafiki kiasi gani? Basi hakuna. Ina maana anajaribu kusema kwa namna ambavyo Mungu alifanya mpaka maadui walisaga meno na kusema hatujawahi kuona mtu ambaye tumeweka mitego ya aina hii, kila tuliyemkusudia ulimnasa. Kwa nini huyu amepita? Kwa hivyo inafika mahali tunakuwa ndani ya Bwana, kipimo chetu sio fedha, kipimo chetu sio mali, kipimo chetu sio watoto wazuri au maisha au chochote au kusoma, ila kipimo chetu ni kiwango cha raha tulionayo ndani ya huyu Mungu. Haleluya. Mnanisikia kweli? Yaani ile raha ya moyoni, namna gani unamsikia huyu Mungu akiwa ndani yako? Namna gani unasikia? Unasikia unavyosikia ndani, sio nje. Mwili unadanganya sana. Ndani ya roho katoka anacheza rohoni, unasikia ndani ya roho yako nini? Anasema raha tulionayo ndani ni kuu sana kuliko vitu vyote unaweza kumpa mtu katika dunia hii. Na huo ndio ukweli. Haleluya. Yaani hata ungempa chochote kinaitwa anasa ya viwango vya juu, atakwambia haiwezi kulinganishwa na tone la raha nipatayo ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Na ndio maana tunakuwa na raha ambayo haihitaji pombe ili tuwe sawa, haihitaji uasherati na marafiki wa ovyo ili tuwe sawa, haihitaji uchukue sukari kilo 2 ulambe umalize alafu useme sana na raha. Haihitaji vitu vya dunia hii. Haihitaji nipeleke CRDB au KCB, Kenya Commercial Bank, uniambie hii pesa yote ni yako. Hiyo raha haiwezi kupimwa kwa fedha. Anasema Ndio uzuri wa kuwa ndani ya Bwana. Amen. Hata wale mitume wa Mungu walipokuwa wanaenda kufa, huwezi kuamini, maisha walioishi mitume yalikuwa magumu sana, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni wakati mgumu sana kuipeleka Injili. Acha leo ambapo kuna kanisa kila kona mawe tatu. Wakati huo kulikuwa hakuna kanisa lililojengwa. Ushirika ulikuwa ndani ya nyumba za watu, na kwa masharti mkipatikana upanga shingoni. Unisikilize vizuri. Na watu wale wakahubiri Injili kwa hali ya mateso makali, wakasambaza ujumbe wa kazi ya msalaba na wokovu kwa namna isiyo kawaida. Hawakumwambia mtu ubarikiwe au toe pesa ubarikiwe. Waliwaambia watu waifuate njia ya uzima, waokolewe, waokoke na kizazi cha ukaidi. Maisha yao yalikuwa ni ya simulizi hatari, lakini huwezi kuamini, katikati ya watu wote waliowahi kuishi, mitume walifurahia dakika zao za mwisho za mauti ya hatari kuliko watu wote. Walikuwa na raha mautini kuliko siku walizowahi kuishi. Ni kwa sababu ghafla mioyo yao ilichukuliwa na raha ambayo hawawezi kuielezea hata katika mauti ya hatari. Mioyo yao ilinaswa na raha ambayo huwezi kumwelezea mtu akaelewa. Hakuna mwenye ufahamu wa kuelewa ile raha walikuwa nayo. Ndio maana unasikia mmoja wao aliyekuwa anakwenda kusulubiwa kinyume na Kristo, maanake kichwa chini miguu juu, alisema nalitamani, nilisubiri na kutamani siku nitakayokufa kifo cha namna hii kwa ajili ya Bwana wangu. Unaweza kufikiri maneno hayo ni ya kawaida, lakini yametokana na namna watu walivyosikia raha mioyoni mwao hata katika dakika zao za mwisho. Ndio maana nilikufundisha hata mauti ya mtu wa Mungu, yani safari ya mwisho ya mtu wa Mungu hapa duniani huwa inatakiwa kuwa na raha kuu moyoni na sio masononeko na manunguniko na kujuta kwa nini uliishi. Haujanielewa mpaka hapo? Yaani mwisho wa mtu wa Mungu sio kufurahia nilikuwa na fedha au mali. Kuna aina ya raha ambayo inapimanishwa na namna unakwenda kupokelewa uendako na utukufu unaokujilia kukuchukua kurudisha nyumbani ulikotoka. Kwa hivyo walifurahia. Stefano anapopigwa mawe aliona Kristo kwenye kiti cha enzi amesimama tayari kumpokea nyumbani, kwa kuwa kuna raha ilikuwa ya kutisha, raha ambayo hauwezi kupima kwa jambo lolote liwalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanielewa kweli? Kuna raha ilikuwa ya ajabu. Na nikwambie sehemu kubwa ya raha hiyo hatuipati mwisho wa safari, tunayo hata sasa. Ni namna gani utakubali kwenda na huyo Mungu na kuamini anavyotenda kazi, utaiona hiyo raha inakuwa ni ya moyoni, sio ya nje. Amen. Na ndio maana raha ya dunia hii, mtu ataweka hapa bia, ataweka hapa pombe ya kienyeji, hiyo mnaita sijui nini, anaitoa nje aingize ndani. Raha yetu haiko hivyo. Kwa sababu hiyo ni ya kutengeneza duniani. Lakini sisi tupokea raha ambayo huwezi kuiona kwa macho, inapokelewa kwa njia ya imani. You just believe from today, mimi ni mshindi, na unasikia lugha ya ushindi inaendelea. Wanaokuangalia hawaoni lugha ya ushindi, lakini wewe uonapo unaona mawe tatu, kuna ushindi wa ajabu wa kanisa la Mungu. Ni kwa sababu wewe huoni kama wao na haupokei kama wao. Laiti ungejua hiyo. Raha ya dunia mpaka anasa iwepo, zinaa, mambo ya mwili. Lakini raha tunayo sisi watu wa Mungu haihitaji sarakasi na vitimbi na kona kona. No, believe, pokea, anza kudhihirisha ulimwenguni kwamba ipo raha ndani ya Kristo. Oh my God. Laiti ungeelewa nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ninapomuona mtu anamwacha Yesu, anaondoka anasema bye bye Yesu, Nasikitika maana huyo hataona raha maisha yake yote. Oh my God. Lakini ninapomwona mtu anakuja, ndio maana hata mbingu husherekea atokapo mtu katika mauti na kuzimu na dhambi za dunia, akirejea katika kazi ya msalaba na kumwamini Yesu, huwa mbingu zinaacha kila shughuli, maana kondoo amerejea. Kwa nini? Sikilize, ipo raha wasemayo watakatifu ambayo dunia haiwezi kumpa mtu. Paulo mtume anasema mateso ya sasa ni kwa kitambo kidogo, lakini hatujui, anasema hata hatuwezi kusimulia tutakavyotukuzwa, tutakavyokuwa saa ya kutukuzwa kwetu, maana aliona baada ya mwendo huu kuna namna tutakuwa mwisho wa hiyo safari, hata kusimulia hatuwezi, hata kuelezea mwisho wa kuondoka hapa hatuwezi. Ndio Ayubu anasema mtu aliyeona mateso kuliko wote kwenye Biblia hii. Ayubu anasema naye Bwana atakuwa Mwenyezi, ndio furaha yako. Hebu soma Kiswahili kinasema nini? Mstari wa 26. Bwana Mwenyezi atakuwa
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi.
utakapojifurahisha katika Mwenyezi, sio katika pombe, katika anasa na wanaume na wanawake. Anasema katika Mwenyezi. Fikiria, ujifurahishe katika muumba wako. Je, muumba na vilivyoumbwa, nani mwenye raha kuliko mwingine? Kwa hiyo ukijifurahisha ndani ya muumba wako, una raha kuliko raha zote hapa duniani. Kaa chini kidogo. Anasema and you lift up your face to God. Kuna wakati unajifurahisha ndani ya Mwenyezi. Unajua, hebu sijui kama unanielewa. Inafika mahali tunasema tuombe. Unapoinua mikono yako au sauti yako, unasikia kilio cha furaha, sio cha machozi, cha uchungu. Unasikia, hawajanielewa. Hebu kama unaandika umalize unisikilize vizuri. Yaani tunaambia sasa tumshukuru Mungu. Kuna jambo Bwana amefanya. Tunapotaka kumshukuru Mungu, unapoanza kusema Baba katika jina la Yesu, ghafla unasikia machozi hayakuitwa, yanatoka ndani, unasikia ni ndani, alafu yanarejesta hapa, yanatoka. Lakini mtu akikuangalia haoni kama ni huzuni, ni furaha inayotoka moyoni. Sasa tumemaliza, tumeivuka bahari Shamu. Unanielewa kweli? Sasa tumeshavuka ule mto wenye mamba wakali. Tumeshavuka mahali ambapo kulikuwa na nyoka wange. Tumefika mahali salama. Mtu anashukuru, lakini unaona uso wake unatoka machozi, lakini moyoni ni machozi ya furaha. Kwa sababu sio kila machozi ni ya kuteseka. Sio kila machozi ni ya kuudhika au kuumizwa. Inapaswa uishi ufike mahali uanze kutoa machozi na wewe mwenyewe uyajue ni machozi ya furaha leo. Leo kuna kitu nataka nifurahie. Uchungu utakuwa mbali kwa sababu unaikumbukia kidogo ile bahari ya Shamu ilivyokuwa inatisha. Unakumbukia wale nyoka walivyokuwa wakubwa na wametoa ndimi zao na sumu. Unakumbuka namna moto ulikuwa unawaka kabla hujatupwa ndani na ukatoka. Sawa, lakini yanaishiria yale maumivu huwa yanaishiria mahali, alafu unasikia kuna kitu kinapandwa inaitwa raha ya Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji soda ya Coca-Cola ili tuwe fresh. Haujanielewa mpaka leo. Haujanielewa. Najua mnakunywa soda ili muwe fresh. Sisi wenzetu hatunywi soda ili tuwe fresh au energy. Au Malta Guinness. Oh my God. Hallelujah. Nazijua jua kidogo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Au Quenchia. Sisi hatuna Quenchia. Hatuhitaji Quenchia. Tunayo raha ya mbinguni. Hatuinywi kama maji, tunaipokea kwa imani na ni ya kiroho, ni spirit.
Alafu ghafla unaanza kuona tunarukaruka, tuna hey, kama utafikiri wamekunywa sweet, kumbe hey, tumelewa Roho Mtakatifu. Hey, hey, hallelujah. Tuko kwenye hey, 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 tuko hallelujah. Hey, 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 hey. Hey. Unasikia kama vile tumekuwa na wazimu. Kumbe tuko ndani ya Roho. Anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Hey, hey. Tuko katika raha ya mbinguni, spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wanasema na huyu alikuwa kwenye msiba. Sawa. Lakini mbona amefurahi? Hii inaitwa spirit. Sio ile spirit ya bar, kuna spirit ya Mungu. Yaani hii ni Holy Spirit. Amempa raha. Sio alikuwa analia kwenye matanga sasa hivi. Mbona sasa hivi inaitwa raha. Ameambiwa sahau guga amekufa, sahau hivi vitu. Hallelujah. Sahau baba yako amekufa. Sahau, sahau hivi vitu. Sahau, sahau. Sahau. Anza kuona Mungu yupo. Hiyo inaitwa raha. Na watu hao wanaishi siku nyingi. Kwa hivyo wanaotakiwa kuongoza kuishi siku nyingi ni watu wa Mungu.
Amen.
Maana sasa kama una raha ya namna hiyo unapata pressure wapi? Haujanielewa nimesema nini? Unapata wapi ile inaitwa ulcers, stomach ulcers, vidonda vya tumbo unavipataje? Twende pole pole, twende pole pole. Yaani kama uko hivyo unapataje mgando wa ubongo? Wanasema ubongo uliganda half akafa. How do you get that? If truly ile raha ilikuwa humu na inaruka kama ndama, tik, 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 inacheza, unasikia I'm powerful. Tunayo raha ndani ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hauhitaji uambiwe na mtu I love you ndio upate raha. No, ujinga, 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 ujinga. Hatuhitaji tuambiwe mambo kama haya. Sisi tuko na raha yetu ambayo iko inbuilt. Oh my God. Na nafundisha mambo ya simu sasa. Oh my God. Aha. Iko inbuilt, imejengelewa ndani kwa inatoka mbinguni, alafu iko inbuilt. Kuna simu huwa betri haitolewi mpaka ikufe yenyewe. Maana yake ni betri imewekwa permanent. Na sisi tunawekewa raha inakuwa inbuilt. Fanya namna hii, inbuilt, yani imejengewa ndani, sio nje, ndani. Kwa hivyo tunakuwa nayo ndani na haitolewi kama betri ambayo simu ambayo betri halitoki, inakaa humu mpaka siku ya mwisho. Haya. Ndio maana Paulo akasema furahini katika Bwana. Sina nasema ndio maana yake iko inbuilt. Wanasema wale wasichana sio wamekutukana zaidi, mbona unacheka na kufurahi? Inbuilt. Usiseme lolote, sema tu inbuilt. Waenda watafasiri wenyewe kwenye dictionary. Hamjanielewa. Hata kusema mimi nimeokoka, hata mambo mengi umeokoka, tulia, sema inbuilt, alafu nyamaza. Hata ingawa kutafuta dictionary au simu yake inbuilt, anakuta hata haielezi hivyo. Sasa hii mbona sijaelewa hii maana inbuilt ni nini tena? Anaanza inbuilt, inbuilt. Huyu msichana ameniambia inbuilt. Wewe mbona huna boyfriend au girlfriend na unaonekana uko vizuri tu, hauna tatizo la mawazo? Umwambie inbuilt, iko ndani, hii haiharibiwi. Amen. Na unajua na usikilize, simu zote ambazo zimetengenezwa na inbuilt battery, yani battery ni sawa na maisha ya simu yenyewe. Kwa hivyo litakapokufa ndio itakufa. Kama betri halijakufa na simu haifi. Oh my God. Haujanielewa nimesemaje? Kwa hivyo kama hiyo raha haijafa na mtu hafi. Ikiondoka maana yake na mtu anaenda. Yes, maana iko inbuilt, imejengelewa ndani kwa ndani system. John, umeelewa nimesema kweli? Umeelewa vizuri? Raha. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa na raha mpaka Ukampa chapati na supu umetengeneza, akachukua supu kijiko moja, chapati nusu, akakwambia nimeshiba, akaenda tena kuomba. Haleluya. Usema umeacha kula unaomba, inbuilt. Nasikia raha kuliko hii machapati. Acha na hii machapati na nyama. Wah! Haleluya. Haujawahi kusikia chapati ni raha mpaka ukaacha chapati? Kama bado tafuta kuendelea na Bwana. Endelea, endelea, endelea. Endelea, bado hujafika unakoenda. Wewe ni machapati yanakupoteza na supu za bata. Na supu za nguruwe. Pole sana. Ai! Yesu tusaidie kuelewa. We. Supu ya miguu ya kuku inakusumbua. Kumbe wewe bado. Ai, ninasikia furaha. Wewe. Mwenzani na raha we. Yesu nisaidie. Wa. We. Raha. Inbuilt, fanya hivi. Inbuilt. Imejengelewa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata shetani akikugusa kidogo hivi ukasiriki, inatoka dakika chache tu umemaliza kukasirika. Umenielewa? Umemaliza na kukasirika. Unasikia haleluya. Sasa alikuwa amekasirika, mbona anaendelea na haleluya? Inbuilt imerudi. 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 Inasema niko humu sijatoka. Uligusa mwili lakini roho haikugusa. Unajua kuna wakati mtu anagusa mwili unakasirika, lakini roho haikuguswa. Sasa mwili roho inashinda mwili, unasema acha kunikasirisha bana. Unaendelea na safari. Leo ni leo. Asema kesho tusimuone hapo. Yaani mpaka unainua macho yako unaombea tu watu wabarikiwe, sio walaaniwe wafe. You just pray for people to live. Bwana wafanye waishi siku nyingi. Yule alikuwa anajaribu kuniloga, lakini Bwana mtetee aishi siku 100. So miaka 100 sawa. Una wale wanacheza na kanisa la Bwana, Bwana wafanye kuishi mpaka waone vizazi vya 5, sio 4, 5, 5. Wow, my God, wewe ndiwe Mungu. Yaani kwanza yule Bwana hapendi mambo ya Mungu, lakini Bwana utamzidisha apate kuokolewa. Unaomba maombi mpaka kwa sababu una furaha. Na ni tumesema tu shukrani, unaanza kuombea watu. Kwa sababu una raha imejaa ndani. Sio lazima upewe 1000 uzini ufanye uasherati ndio unasema raha. Pumbavu. Mbona hujasema kwa jina la Yesu shindwe? Yesu ndiye Bwana. Anasema you will make your prayer to him. Hivi unaelewa ukiwa kwenye raha hata kuomba unaomba speed kama umeme. Moyo umejaa furaha unaomba Baba kwa jina la Yesu, unafika kwa Mungu tayari. Unaenda tu direct. Wewe ni Mungu umefika tena. Mpaka nataka kutoa na meno hapa leo. Leo ni kazi. Wewe. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Uhimidiwe imeshafika mbinguni. Yes, kweli umehimidiwa wewe. Uinuliwe, unaona mpaka umeinuka umefika kwa Mungu kwa sababu una raha. Furaha imejaa. Bwana wabariki. Unaona kweli baraka zinaenda, unaona zinakimbia zinawafuata watu. Maana uko kwenye raha. Na ndio maana hata unabii ukitoka, ujue unabii unatakiwa uamini, kwa sababu watu wanakuwa wameingia kwenye atmosphere ya raha. Ukisikia mtu anatoa unabii katika roho, huwa ameingia kwa Mungu, amekaa smart na Mungu hivi, na anaongea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu cha uongo. Ni wewe utakuja kusumbuka na akili zako mbaya, lakini kile kitu kinaongelewa heavenly, akisema utafika unakoenda na yuko rohoni, ndivyo ilivyo. Wewe ndio utaanza kusumbuka baada ya kutoka kwenye ibada. Hivi ilikuwa kweli? Wewe ndio mwenye shida, sio Mungu. Kwa sababu wakati unafanya maombi hayo unakuwa kwenye anga za raha yenyewe ya Mungu. Na raha ya Mungu ni uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe, na hiyo ndio sauti ya Mungu. Kwa hivyo anaongea, Bwana atakubariki, imetoka. Bwana atawafanya muwe great. Kuna siku nilisema hapa, God is preparing you for greatness. Sawa?
Mimi nilikuwa katika spirit. Wewe ndio utaanza kusumbuka greatness ya wapi wewe, lakini sio Mungu aliyesema, kwa sababu ulikuwa kwenye uwepo wa kushukuru Mungu amewavusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hivyo, kadri nabii zilizo nyingi huwa ni za kweli tu, na Mungu anasema na watu vizuri na anawasaidia, ila kwa sababu ya kuondoka kwenye uwepo wanaanza kuwaza negative na kile Mungu amesema, na ni kweli Mungu amekisema. Wakiendelea tu kuamini na kuomba na kusubiri, kinatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema you will make your prayer to him and he will hear you. Kumbe muda nao umeenda, nimalize kabisa. And he will hear you, naye atakusikia ukiwa katika hiyo hali ya raha. Unajua kama umekasirika na una huzuni, unaomba mpaka watu wafe, unaomba mpaka watu wasiendelee. Ni kwa sababu unajua hauko vizuri, au unaomba Bwana, si ningekufa na mimi leo. Mtu anaweza kufika kwenye maombi mpaka akasema Bwana Yesu, nimekuja ili nikufe leo. Kwa sababu mambo yamekuwa magumu kweli. Sasa amefika anasema Bwana Yesu, nimefika kwenye nyumba yako leo ili nikifa nikiwa hapa nifike uzimani. Yaani mtu anaomba hivyo kwa sababu anasikia vibaya, majirani wamemtesa, mama amemfukuza, hakuna chakula nyumbani, hakuna kile. Sasa anaanza kujitahidi kuomba maombi ya mwisho, ila akiwa amefurahia Bwana ni mkuu. Na ndio maana ukiona ibada imejaa raha, uwe makini na kitu kimoja, Mungu yuko hapo anasaidia watu. Amini kila asemacho Mungu na ushike uende nacho, kitakuwa kwenye maisha yako. Namba 2, jitahidi kuomba maombi mazuri kwa haraka, kwa spidi, maana haujui hii raha inapita hapa ni neema ya muda gani kwa wakati huu. Anza kutamka maneno, watoto wako, kamata haraka, kamata mama, weka kwenye maombi, baba yako nani, anza weka haraka, weka hapo mzigo wote, mwambie Bwana, nimefika, nimemaliza kazi. Maana kwenye uwepo kuna raha. Ukichelewa utaanza kuomba maombi, umeshatoka hapa. Ndio unaanza kusema yani ule uwepo sijui ningeuleta hapa nyumbani ndio nianze kuombea. Sasa Mungu anauliza, kwa nini nilipokuja huku hukusikia? Au kuona natakiwa uombe? Utaomba maombi. Anasema naye Mungu atakusikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mazingira ya kuja kwa Mungu mpaka Mungu akusikie. Na ni wewe unatengeneza mazingira. Kwanza amini, uwe na raha ya Mungu. Nataka nikwambie kijana, unasikia? Don't ever believe kuna raha duniani. Mtu kama alikudanganya, futa leo kwenye kompyuta yako. Sawa? Your memory, toa virus kwa jina la Yesu. Kama mtu alikuambia kuna raha duniani, mtu yeyote au shetani alikuwa anakuambia, futa hicho kitu. Uone raha ya Mungu na uanze kuomba maombi ukayaona yakitimia. Uanze kuona unaomba vitu and hata kabla hujafika huko, you see unaingia katika ulimwengu mwingine. Unaingia katika mahali watu hawakukanyaga, na unaweza ukaona, na ukiona ni Mungu anaona na itakuwa. Anza kwenda vile raha. Anasema nawe you will pay your vows, nawe utalipa nadhiri zako. Unajua tukiwa ndani ya raha ya Mungu, nisikilize, huwa ni rahisi kutengeneza nadhiri. Narudia, unasikia? Nadhiri ni kutoa ahadi fulani zenye viapo. Ndio maana ya nadhiri, ahadi zenye viapo. Hana alipokuwa kwenye hekalu anaomba apate mtoto, alikaa akajaa nguvu, akaomba akaomba, kilio kikaisha, akaanza kuchezesha mdomo bila kuongea. Hiyo ilikuwa ni ulimwengu wa roho wa raha. Na ameomba maombi mpaka akasema, Bwana, katika ile raha ya mpaka sauti imeisha, sasa mdomo unacheza, akasema ukinipa mtoto wa kiume atakuwa wa kwako Bwana. Yuko ndani ya raha. Na uzuri wake alipotoka kwenye raha, Mungu akamleta Eli hapo. Eli akauliza, huyu naye amelewa leo asubuhi? Akasema hapana, huyu hakulewa. Basi Bwana anajibu mahitaji yako. Alipomwambia ni kumbe alikuwa anataka apate mtoto, maana alikuwa tasa. Unakumbuka hilo? Na Mungu akampa mtoto, akawa ndio kuhani Samueli baada yake. Niseme ni hivi, ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu ndio unaweza kuongea vitu na vikawa msaada kwako na vizazi vijavyo. Ni kwa nini?
Alichosema yule mwanamke kwenye maombi ndicho kilichokuja kumleta Samueli. Na Samueli alipokuja ndiye alikuwa kuhani. Nikisema kuhani ni pastor wa kwanza katika Israel aliyenyorosha njia watu wakampenda Mungu na kuishi kwa Mungu siku zake zote. Alipotaka kuondoka ndio watu walikuwa wamekosea na wakakataa Mungu. Lakini yeye alipokuwepo wanasema siku zake zote. Na alisema kitu hakikupotea, kilitokea. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kwa lugha rahisi, ukiwa ndani ya uwepo ndio utaanza, ukisikia ile raha imejaa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ndio unakuta unaanza kuongea vitu kupanga kuviongea. Nisikilize. Unaanza kumwambia Bwana, mimi na nyumba yangu. Unajua watu wanafikiri ni story. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hata hujui ni miaka mingapi utaishi, but kwa sababu uko ndani ya uwepo unaanza kusema, na baada ya kusema ndio Mungu anayatia muhuri maneno yako tena. Alafu anasema kama ulivyosema na iwe hivyo, mtumishi wangu, nitakulinda kama nilivyomlinda Musa mtumishi wangu. Ninaenda na wewe, kwa sababu unatongea ukiwa ndani ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo unapoona hata ninahudumu siku moja na ni kama leo hivi unavyoona niko mahali fulani, sawa? Katika roho, sawa? Ukiona hivi na wewe utakapoomba, please enda vizuri, kwa sababu tuko mahali tunaenda. Ingia huko, mwambie Mungu mambo ya muhimu. Mwambie mwenzako mambo ya muhimu. Tell God ya yale mambo ya muhimu. Usicheze cheze, tuko kwenye anga lingine, sawa? Ukiona nikisikia raha hapa, ina maana niko kwenye raha na mimi naongea katika raha. Kwa hivyo unaenda mbele za Bwana, usipeleke pointi za ovyo ovyo, kwa sababu wanasema na utafanya nadhiri na utafanya wepesi, utalipa nadhiri zako. Maana yake ni kwamba utaanza kumwambia Mungu, nakumbuka I will do this. Bwana, nitakutumikia siku zangu zote, nitaenda na wewe siku zangu zote. Bwana, sitakuacha ujana wangu wote. Mimi sitakuwa kama wasichana walioharibika. Sio kwamba unasema wale ni wabaya, unisikilize ninachokisema. Unasema hivyo kwa sababu uko ndani ya uwepo na Mungu anataka asikie maneno yako, akunase, akusaidie. Yaani Mungu ni kama mtego. Anakuletea uwepo, unafurahia, alafu unaanza kuongea. Ukiongea watu hufa, ila maneno hayafi. So yale maneno anayashika, anasema nimesikia ukiomba ukisema watoto wako hawatamwacha Mungu. Kwa hivyo anashika maneno hayo, anaenda nayo mpaka mbinguni. Malaika anayehusika na ibada ya maombi anapeleka kwenye ile, sikiliza vizuri na uniangalie, kwenye kile chombo cha dhahabu anaweka na anapulizia manukato ya mbingu. Anasema amesema watoto wake hawatamwacha Mungu. Kwa hivyo anashika na inarudi duniani, wanakamatwa. Wakienda shule malaika wanazunguka, wakienda college Mungu anawafuatilia huko wanakoenda, wakienda wapi, hata wakienda USA malaika hawawezi kuzuiliwa Tanzania au Europe, wanaenda mpaka USA na malaika. Ni kwa sababu Bwana, na kila wanapotaka kukosea malaika anakujia usiku, anakuambia kimbia madhabahuni usiku uombe. Unakimbia unaomba na mtoto yuko USA. Watu hawajui haya mambo. It is spiritual. Ni kwa sababu kuna vitu ulirusha kwenye anga za Mungu mlipokuwa kwenye raha, na Mungu akashika na mbingu ikasema, hey, msiachie maneno haya, huyo ni mtumishi wangu. Na mbingu zikaitika, na maneno haya yatatimia vizazi vyenu vyote. Ni kwa sababu mliongea mkiwa kwenye uwepo wa Mungu. Usifikiri uwepo wa Mungu unakuja bure, mpaka malaika wanakuwa wamesimama, na kila kanisa ulionalo la kweli la Mungu linakuwa na malaika juu yake anayehusika na ujumbe, ulinzi, vita na mambo yote yanakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mtu anaweza kupanga aende afanye madhara kwenye kanisa la Mungu, lakini akapigwa na nyinyi hampo, akaja kusema baadaye tu, nilipigwa, naona hii magonjwa nilipata, nilijaribu kuingia ile kanisa usiku nikapigwa bakora na sikuona mtu, alafu nikasikia siwezi, nimeparalyze. Na anazeeka hivyo kwa sababu ninyi hamjui, ila yeye anajua. Ni kwa sababu wakati mwingine hamuoni kwenye ulimwengu mwingine, mko tu hapa, mmekuja kwenye ibada. Najaribu kusema nini? Anasema mtakapokuwa kwenye uwepo na raha hiyo, wakati mwingine mtaanza kulipa nadhiri. Mtasema, Bwana, nakumbuka uliniambia, nilikwambia, niliomba wakati fulani unibariki na nyumba nzuri, na baada ya kunibariki nitasema nitakutumikia. Ila Bwana, nilikuwa nimesahau, nikaanza kujichanganya. Kuanzia leo naanza kutimiza. Hiyo inakuanga hivyo. Ukiwa kwenye maombi mazuri unaanza kurudisha vitu ambavyo ulikuwa umeachia. Bwana Yesu, siku ile nilitubu niachane mambo ya zinaa, lakini juzi juzi nilikuwa nimeanza urafiki mbaya, lakini sasa Bwana nimekumbuka nikiwa hapa sitarudi mataifa, wewe ndiye Mungu wangu. Unasikia kilio, moto unashuka, unatakaswa, safari inaendelea. Kwa hivyo ukikaa kwenye uwepo, kuna mambo unayafanya na unasema, Bwana ukinifanikisha nisome nifike mbali, Nitasaidia familia za watu wasiojiweza. Na wewe haujui na unaongea na Mungu hapo. Maana kisa unataka ufanikiwe ni sawa, ila unachokiongea kinaungana na Mungu. Hamjanielewa nimesema nini? Wewe unataka uende mpaka university, but kuna maneno unaongea hapo kwa sababu unataka uende university. Haya maneno ndio yanakamata. Haya unayoongea sasa hivi kwamba Bwana, nikifanikiwa nitawasaidia watu wasiojiweza. Hata kupenyeza mpaka upate kazi, na kazi nzuri. Na ukishafika anaanza kukukumbusha tena kwenye uwepo. Ukiingia kwenye uwepo unasikia haleluya, haleluya. Kuna bishop ametangaza children's home. Bwana, naomba nitoe blanketi 600. Haujui zinaanza kutoka wapi wakati wewe ndio ulianza kusema kwa unataka kwenda university. Umenielewa nimesema nini? Uwepo wa Mungu. Tukiwa ndani ya raha tunalipa mpaka viapo vyetu, na pili tunaanza kuziweka na kuzilipa wakati tukiwa ndani uwepo wa Mungu. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, ninaomba umwambie Bwana, ni kweli nataka nikae na wewe, nataka nifurahie, nataka nifurahie. Jasho mtu.